Nani?
Mama, jamani nimeibiwa.
Nini? Tulia kwanza dadake, nini?
Pochi yangu, pochi yangu, pochi.
Nini?
Jamani pochi yangu.
Kwenye maisha una vingi napitia, na tunavyoishi vingi hatujavichagua. Chaguo la moyo, oh, oh.
Kuvaa unavaa wewe tu. Yaani sijui hata unavaa vitu gani. Ndio maana wanawake bwana, kama kuna tilipu ya maana wewe unaachwa wewe. Tumepata mwaliko Ulaya hapa, airport pale wewe ufiki. Maana pale kuna mambo ya reporting time. Reporting time mwenzako niko ndani, chuma inapaa, wewe ndio unakuja kwanza kwa vingunguti. Ile unaishia kwenye nyama.
Mume wangu unakuja.
Kisa tu kuvaa unakuja Sister P muda wote ufiki, manake nini bwana? Hebu toka tuondoke bwana. Dili za hela ndio tuwai chap, tunamaliza tunaondoka zetu. Unavaa nini muda wote?
Yaani wewe unaongea kweli?
Nyinyi hamna harusi, hamna msiba, mara zote uvae, aya, unapendeza nani akuone? Tulia mshamba eh.
Lakini utaniua. Utaniua, utaniua blaza.
Fanya kazi.
Utaniua. Da, se. Kisikia mwanangu wacha wapo sio watu wazima tu mpaka vijana. Afu huyo hapa si makamu yangu kabisa, umboya itakuwa mimi aniachie kabisa kwamba wewe mwanangu, tunafanyeje mwanangu, kwenye pochi kuna nini? Au sio bwana, tunagawana vipi? Kaniletea kwenye komandi. Da. Wewe nini baridi lakini.
Chaguo la moyo, chaguo, chaguo la
Wewe tu ukiniona inatosha, lakini siwezi kuondoka kama nilivyoamka.
Mimi hapa sina kuona huku huku ndani huku nje nani akuone mpaka ujipendeze. Ah, umevaa kitu gani sasa? Umetia dela tu kana bitito imeisha.
Kwa maneno. Kwa maneno wewe mweupe wewe. Umenifanya mpaka nimeshindwa kupaka wanja.
Hebu twende bwana wewe, twende bwana. Tena hapo utakuta muda wote unavaa basi ulikuwa unavaa kigodoro. Kikitembea kionekane tu, wakati mimi mwenyewe mke wangu nakujua kila kitu. Dela lako kana bitito hilo. Useme eti ndio unajipendezesha.
Serengeti Boys.
Ndio.
Kumburu.
Aya. Wewe unahangaika nini wewe? Unahangaika nini? Mimi nimekuja hapa kwa ajili yenu, nipo kwa ajili yenu. Chukua hiyo.
Awe.
Lazima uenjoy. Unajua nini mwanangu?
Kaka,
Ukiwa na watoto wazuri kama 2005, yaani una enjoy. Ukibeba vile vitoto vya 2000 vile vinasumbua.
mpe shemeji yangu wale vitu.
Unaweka tongoza leo jioni kanaomba kodi. Sasa sijui mecha asubuhi, sijui mchana.
Kanasemaje? Kanasema kesho birthday yangu. Ukikatongoza leo, kesho birthday yake.
Eh?
Kopa matapeli.
Eh?
Watoto wa 2000.
Eh.
Mimi wa 2000 na ngapi?
Wewe 2005, 2005.
Eh.
Mtoto akisukuma hapa awe mweupe kama hivi.
Ah.
Yaani we almasi.
Baby nataka kulala.
Toto beauty
Usijali, usijali. Sasa malizia hii alafu tuende nyumbani, sawa?
Simple aingie tena hii aongeze.
Na hiyo tutaenda kunywa nyumbani, usijali.
Eh.
Hiyo tutanywa nyumbani.
Oh.
Ngoja malize hii, sawa?
Bado vitu vipo mama hapa.
Hata hii hapa nitaenda kunywa huko huko.
Unajua Akilewa sana nitashinda kumbeba. Umeona mwili nyumba hii.
Chaguo la moyo, chaguo, chaguo la moyo, hilo ndo chaguo la moyo wangu, chaguo la moyo, chaguo, chaguo la moyo, hilo ndo chaguo la moyo wangu.
Mungu wangu, asante. Mungu wangu, pochi yangu, asante Mungu. Oh. Asante Mungu, vitu vyangu vyote viko salama. Kaka,
Pole sana dada yangu. Unaonekana ni mgeni maeneo haya.
mimi ni mgeni ndio, ila naomba nikupe pole na pia asante sana, nashukuru.
Usijali. Vipi? Uwe makini maeneo haya, kuna vibaka wengi sana.
Kaka, sijui hata nikupe zawadi gani.
Mimi nimekusaidia tu dada yangu. Kuwa na amani.
Mungu akubariki sana. Basi naomba nisaidie, hata utakunywa hata maji tu.
Hapana dada yangu. Mimi nimemtoa msaada tu. Sihitaji malipo yoyote.
Naelewa ni msaada, hata hichi ninachokupa hakiwezi kukusaidia kitu chochote zaidi ni kununua tu hata maji uweze kunywa.
Hapana. Sisi ni binadamu, tuna haki ya kusaidiana.
Please, basi na mimi naomba unipokelee hichi ninachokupa. Kaka, samahani, unaitwa nani?
Naitwa Gama.
Unaweza ukampenda mtu mwisho wa siku akakuacha, anatokea mwingine anakupenda, una kitu, yeye anakuja kwako anachotaka mapenzi tu. Kila mtu na chaguo lake kwenye moyo wake.
Sasa umeona? Umeona
Hello, mzee Mweupe.
Halo mama. Ndio tupo njiani hivyo, tuko hai hai tunakuja hapo.
Sasa niombe kitu, maana hapa nilipo nimekutana na matatizo na huko ninapoenda nadhani kwamba nitachelewa.
Hatujachelewa kihivyo, tunafika hapo sasa hivi.
Fanyeni hivi, naombeni mnitumie account number, alafu hiyo hati mimi nitaikuta kwa mwenyekiti.
Sasa hivyo tutakuwa tunaaminiana kweli, yani wewe ukaamini kwamba sisi hiyo ndo hati ya kweli au hela tukaona ndo zenyewe.
Baba, nawaamini kwa 100% na kiwanja mmeshanionyesha. So kuhusu swala la pesa mimi nitayatumia.
Nakuja.
Jambo.
Jambo, shikamoo.
Marahaba. Wakubwa ni mwakuta?
Ndiyo, baba yupo ndani, karibu.
Ah, asante.
Hey, yani wewe hiyo hati wewe niachieni hapo kwa mwenyekiti mimi nitaikuta.
Ah, sawa basi, ngoja sisi tufike tu kwa mwenyekiti.
Sawa, asante baba.
Anasemaje?
Umeona sasa?
Anasemaje?
Yote wewe hapo. Yaani kuchelewa kwako mara uvae, mara ufanye nini, mara ufanye nini. Huyo dada kashachoka pale kaondoka. Kasema sisi twende kwa mwenyekiti tupeleke hela anatuma kwenye akaunti.
Lakini mume wangu nawe toka tulikotoka tunasemezana tu, tunasemeza. Unanisema tu unanisema. Hivi kweli ndo natoka ndani mimi bila kuvaa kweli?
Ana
Nimechelewa kipi sasa hapa? Na hapa tumefika wote sawa.
na mambo mengi sana nyinyi. Tungemkuta hivi angalau, unaona tunapotembea tembea hivi, atukose pale kidogo sambi sambi. Mambo ya mlungula tunapata pale. Lakini sasa yeye hayupo, tunaenda bure hivi kwa mwenyekiti, tunaondoka bure.
Mume wangu nisamee mimi. Basi nisamee.
Twende kwa mwenyekiti.
Jovi, eh? Ulikuwa wapi kijana wangu?
Baba bwana, mimi nilikuwa nasimamia kazi za mama. Kuna mradi fulani aliuacha kule Dodoma, ndio nilikuwa nausimamia. Lakini nimerudi hivi karibuni na nitaondoka tena.
Oho. Safi sana manake taifa umebadilika badilika kidogo. Si kama kule mwanzo nilivyokuwa nimekuzoea.
Sasa hivi nimekuwa mzee wangu.
Sasa.
Alafu nilimuuliza huyo, ananiambia mama na Blandina wametoka. Sasa sijajua wameenda wapi.
Mama bwana ametoka kidogo, ana wiki mbili hivi hayuko nyumbani. Kuna mambo fulani anayaweka sawa. Lakini Blandina yeye yupo. Isipokuwa tu kwa wakati huu mmepishana, kuna mambo anayashughulikia. Nimemtuma mahali yani.
Basi sawa mzee wangu, maana hata mimi nimerudi sio muda mrefu sana, nikasema ngoja kwanza nije huku nisalimie. Na nikajua watu nitawakuta nao.
Na hivyo unajua tuna binadamu na mishughuliko. Kunapokucha, kama una nafasi ya kuweza kufanya jambo fulani kwa ajili ya maendeleo ya leo na kesho, si vibaya kama unaenda kujishughulisha nalo. Kwa hiyo nikaona leo nitabaki baki kidogo, basi yeye akafanya hayo ya kwenda kuyafanya. Kwa hivyo karibu sana, niseme karibu sana, ujisikie huko nyumbani, na wakirudi hapa watakukuta.
Hivi kama unajua nishachoshwa na drama zako za kila siku. Nimesema kama hiyo pesa hauna, naomba tusisumbuane.
Skola, naomba unielewe mpenzi wangu. Ni mambo yangu tu hayajaenda vizuri, lakini nakuahidi hiyo pesa nitakupatia. Naomba unielewe.
Sitaki kusikia huo upuuzi wako na ahadi zisizotimia. Kuanzia leo naomba tuachane.
Unaweza ukampenda mtu mwisho wa siku akakuacha, anatokea mwingine anakupenda, una kitu, yeye anakuja kwako anachotaka mapenzi tu.
Skola, Skola.
Kila mtu na chaguo lake kwenye moyo wake, kila mtu na chaguo lake. Oh, chaguo la moyo.
Hamna, unajua nini mzee wangu? Ah, mimi tu niwaacheni kwa sababu nilikuja tu mara moja. Mimi nitarudi tena hata kesho.
Chaguo la moyo.
Ina maana huwezi kubaki kwa sababu ndio uliowazoea marafiki zako age mate, ndio huwezi kuongea na sisi tena, huwezi kuzungumza na mimi, unakosa la kuzungumza nami.
Hamna baba bwana, kwa sababu nilirudi haraka haraka na nimekuja ghafla tu. Nitakuja kwa wakati mwingine na tutapiga stori, tutaongea sana.
Sawa sawa sawa. Manake bwana, ni aghalabu vijana wa leo wengi dari zao kuwa sawa sawa kichwani, lakini mimi natambua wewe ni kijana mwadilifu na uko vizuri kichwani. Kwa hivyo Gen Z, wewe tukiongea na mimi mawili matatu naweza kupata kuona dunia ya leo ilivyo sasa. Nakuwa napata mawazo mapya na fikra zingine mpya kabisa. Karibu sana, karibu sana bwana.
Mimi bwana mzee wangu tu niombe ruhusa kwa sababu mimi hapa nyumbani. Kesho nitakuja hata mapema tutazungumza vizuri.
Ndio, ndio. Sasa niseme nini zaidi ya kukubali kwamba ndio umeniaga hivi. Nami nikubariki uende salama. Kama ulivyosema tutakutana tena hapa, tutazungumza mengine mengi.
Ah, sawa.
Haya, basi ufike salama.
Ah, sawa.
Haya, asante sana.
Mume wangu mie. Ushabadilisha mpaka mikao yani. Yaani mikao yako jinsi ilivyokuwa leo mpaka inanitisha mkeo. Hebu niambie kwanza imekuwaje? Hela bwana. Unajiona nani yani hapo?
Hapa najiona kama Trump.
Usiniambie.
Si unaniona nilivyonoga?
Ah, umenona ise. Yaani naona umevimba ghafla mpaka unanitisha mkeo.
Yaani kama watu wote wanajua mimi leo nina hela. Wanajua kweli watu kama nina hela?
Naona umevimba ghafla mpaka mimi mwenyewe naanza kukuogopa.
Raha ya pesa mara zote waga inatakatisha roho.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli mume wangu kweli. Sio poa Bajuni.
Sema hapa kuna kitu kimoja nawaza. Unajua mnapopata hela za ghafla mara nyingi sana akili zinaweza zikatenguka ukajikuta mtu unakuwa kichaa.
Ni kweli.
Sasa hapa nafikiria nitoke nikakae sehemu ni refresh mind, nipange mipango yangu ili nikija kurudi na kuwa nishajua nini cha kufanya. You get me?
Unajielewa kweli mume wangu? Jambo langu mimi na wewe tumetoka tulikotoka, tumepata pesa, tukae chini mimi na wewe tujadili, tujue jinsi ya kufanya. Unaniambia unataka kutoka uende ukapange mipango na nani?
Wewe na maana wewe ninavyokuambia nitoke niende ku refresh mind, unajua naenda wapi? Naenda kukaa na wazee wenzangu wa busara na kunywa kahawa ipite kwenye mishipa ya damu angalau ikachanganue nini cha kufanya, nini cha kuacha. Basi, hakuna sehemu nyingine mamangu.
Mume wangu mimi wewe nakujua. Yaani hapo lengo lako mara mshingia hela tayari ishaanza kukutia wazimu. Unataka uende ukaido kwenyewe, uende ukatumia na malaya zako.
Huo mdomo huo mponza kichwa. Kwa sababu maneno ukiongea hivyo unanikera.